Msikie ule Nifa mwingine anasema la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Alisoma dua hii Nabiullah Nuh wakati alipomezwa na chewa, kama taarifa zangu ziko sahihi, lakini akaokoka au akaokolewa kwa sababu ya kuisoma hii la ilaha illa anta inni kuntu min la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Fasaha ya yule Nifa ikanivutia sana, la haula la quwwata, huyu binti kumbe ana fasaha hii ya kusoma, na ukimsikiza akisoma Qur'ani utashangaa anasoma kwa fasaha. Maana sio kuna kusoma na kuchoma. Huyu anasoma, mwalimu wangu Sheikh kwa sema kusoma na kuchoma. Au msikize Ahmed Ali akisoma utashangaa bwana, pamoja na makeke yake na mambo yake mazuri anayoyafanya kwa timu yake, lakini anasoma vizuri sana Qur'an. Famau mwaka jana alishiriki, alishinda. Ukimsikia akisoma Qur'ani, oh, fantastic. Kwa hiyo wako watu pamoja na umaarufu wao wanasoma vizuri Qur'an. Mheshimiwa Aweso utashangaa akisoma Qur'an, utashangaa huyu waziri ndo anapambana na sekta ngumu ya maji nchini, lakini wako wengi, wako wengi sana wanaisoma. Ina maana walipata elimu ya dini na dunia.